Nataka nieleze tu kwamba tunapoilinda nchi ni wajibu wetu wa Tanzania wote kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunavyo vyombo vya ulinzi na usalama nchini vyenye jukumu la kupokea taarifa mbalimbali zinazoonyesha uvunjifu wa amani popote pale, kadiri taarifa zinavyokuja pale kwenye meza za vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na jukumu lao hawa wakishapokea taarifa ni kuhakikisha kwanza wanafanya uchunguzi, na uchunguzi utakapobaini waliotenda makosa wanachukuliwa hatua kwa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Mheshimiwa Spika, serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kujikita kusimamia misingi ya amani katika nchi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Lakini pia tumeendelea kujikita kwenye misingi yetu ya amani na ulinzi kwa gharama yoyote ile, kuhakikisha kwamba mipaka yetu, raia wetu, lakini na mali zao zinabaki kuwa salama, na hiyo ndio inayoleta amani katika nchi. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba swala la ulinzi na usalama bado liko mikononi mwetu pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia vyombo vya ulinzi kwa kutoa taarifa zozote zile ambazo zinaleta tishio la amani katika nchi, ili kuvisaidia vyombo vyetu viweze kuchukua tahadhari na hatua stahiki ili kuwabaini wale wote ambao wanasababisha kutokuwepo kwa amani kwenye nchi yetu. Lakini pia toe wito kwa vyombo vya ulinzi wa usalama kuendelea na wajibu wao wa kuhakikisha kwamba kila taarifa inayopatikana lazima ifanyiwe uchunguzi, lakini pia na kubaini wale wote ambao wanahusika, kama wanapatikana wachukuliwe hatua mara moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa maelezo yako ya msingi ya awali ili kuondoa upotoshaji ambao unaweza kuwa unaendelea na kufanya vyombo vyetu vishindwe kufanya kazi yake, alafu tukawavunja moyo hawa watu ambao wanafanya kazi masaa 24 kwa ajili ya ulinzi ambao leo unatufanya hapa tubaki salama. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.